Waamini watu wote katika hii dunia, lakini usije kumwamini mtu mwenye njaa. Mtu mwenye njaa sio salama kabisa kwenye maisha. Yaani kwa mfano wewe una kazi alafu unatafuta mfanyakazi, ukakutana na huyo mfanyakazi ukaanza kumfanyia interview. Alafu akaanza kukwambia, oh, mimi hapa nilipo naumwa, sijui nina shida, watoto hawajasoma. Akakutajia matatizo alionayo kwenye maisha yake. Usimpe kazi huyo mtu. Usimpe kazi. Siku shida zake akija kuzimaliza zikakaa vizuri. Yaani ukishamfanyia interview mtu wa namna hiyo akakueleza matatizo yake alionayo kwenye maisha yake, ukimpa kazi hata angalia kazi yako, ataangalia nizimalize vipi shida zangu kupitia hiyo kazi uliyompa. Yaani pesa atakazokuwa anazipata yeye anamaliza shida zake, na siku shida zake akishazimaliza, aisee, huyo mtu utajua hujui. Hata binti tu ukitaka kumuoa akakwambia matatizo yake, yaani ukiwa naye kwenye mahusiano atakutumia wewe kumaliza shida zake, na akishamaliza shida zake, sijui kahudumia watoto wa nyumbani wamesoma, kama mzazi alikuwa anaumwa amepona. Akishamaliza shida zake huyo binti ambaye alikwambia hayo matatizo. Yaani mtu mwenye njaa akishiba anaondoka. Hata kama ukiwa unaoa, unatafuta mke, ukakutana na binti, ukamwambia nataka nikuoe, akakwambia oh, baba anaumwa, mama anaumwa, watoto nyumbani pale hawajasoma, hela hatuna, maisha magumu. Mwanamke akakwambia hivyo na umesema unataka kumuoa, ukamuoa hivyo hivyo. Huyo mwanamke shida zake zikija kuisha, yani baba yake kapona, mama yake kapona, akapata na mtaji wa kujiendeleza mwenyewe, akawa anawasomesha wale watoto wa nyumbani. Blaza, huyo mwanamke utakaa umuone kwenye maisha yako. Yaani mtu mwenye njaa akishiba anasepa. Mwenye njaa haaminiki hata siku moja. Akishiba anakugeuka, anakuumiza. Wewe mwenyewe fikiria, huenda hata watu waliokuumiza kwenye maisha yako ni watu wenye njaa. Binti ukianza kuolewa, ficha shida. Sio umekutana na mwanaume leo leo unataka aanze kukupa hela ya kusuka, leo leo unataka aanze kukupa. Uolewi, wanaume hawataka kukimbia. Katika hii dunia hamna mtu anampenda mtu mwenye matatizo. Hakuna. Kila mmoja anapenda amani. Mpo kwenye uchumba ushaanza kutaka mwanaume aanze kukuhudumia kama mke. Wewe ukiwa kwenu unahudumiwa na baba yako. Huyo mwanaume akishakuoa ndo ataanza kukuhudumia, sio anakuhudumia kwenye uchumba. Ficha shida, onyesha kwamba uko vizuri. Ukishaingia kwenye ndoa sasa ndo unaanza kumpa hayo majukumu. Wewe unampa majukumu hayo mwanaume kwenye uchumba atabaki. Ila kama wewe ni malaya ndo uende ukawa unachuna watu. Lakini kama una lengo la kuolewa, ficha shida. Watoto wa sasa hivi wa kike mna njaa, mna njaa sana. Kutana na mwanaume tu unaomba hela balaa. Ndio maana mnakimbiwa. Mwanaume unamuomba hela anakupatia. Akishalala na wewe umuoni tena. Njaa. Yaani bado mpo kwenye uchumba, ushamuelezea mwanaume historia yako ya maisha yote. Mama yangu mchawi, shangazi mchawi sana kwenye familia yetu, ambaye mchawi sana ni shangazi. Ameua nani? Ameua nani? Mwanaume anaona oho, naoa kwenye ukoo wa wachawi. Anakimbia. Ushamuelezea historia yako yote, mwanaume anaijua. Hajakuoa bado, anaona huyu hapa naoa matatizo hapa. Sioi mke. Naoa matatizo. Naingia kutatua shida za mtu, sioi mke.